Walipatiwa siku moja, wakaambiwa, hebu mpatie nikupatie andiko 28 Kutoka.
Eh.
Kitabu ni cha Kutoka.
Msiongee maneno yangu, sikiza habari hiyo.
Wacha Biblia iseme. 20 andiko lake la 8 Kutoka.
Inasemaje?
Namuona Ibrahimu Kishoya anataka kusoma, inasema hivi.
Inasemaje?
28 inasema hivi.
Inao.
Ikumbuke siku ya Sabato.
Ikumbuke siku ya Sabato Kwa nini?
uitakase. Siku sita fanya kazi.
Ehe.
Mtende mambo yako yote.
Ehe.
Na siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Siku ya saba Mpe maiki. Kupitia wana wa Israeli, kupitia Nabii Musa alipowakomboa wana wa Israeli kutoka Misri kuwapeleka Kanaani.
Ndio. Ndio. Kweli.
Kwa kuwa walipotolewa kule Misri walikuwa ni watumwa, wanafanya kazi usiku na mchana, hakuna kupumzika.
Ndio.
Walipotolewa Misri wakombolewa, wakapatiwa siku moja, wakaambiwa hakuna kufanya kazi, mpumzike. Siku hiyo ni siku ya ibada peke yake, Ya ibada Hao ni binadamu wamepatiwa.
Ya ibada. Peke yake.
Na ndani ya Qur'ani hiyo siku pia Waislamu tumeelezewa, sura ya 7 aya 163.
7:63 Qur'ani.